Inasema akawafanya wanafunzi wengi kuwa mitume. Alafu katika wanafunzi hao wakamaanisha, wakapata taarifa kwamba lango la kuingilia limefungwa, anatakiwa auawe. Wakaweka walinzi kwenye lango usiku na mchana. Wanafunzi wake waliokuwa wameshalijaa neno kwa muda mfupi wakamwambia, sikiliza, saa hii tunasubiri kujua unataka kuelekea wapi. Akasema, Dameski nimeshawahubiri wamenielewa, sasa nataka kurudi Tarso. Maandiko yanasema wanafunzi usiku huo wakamweka kwenye kapu, wakamvuta kwa kamba, wakamshusha ng'ambo ya ukuta. Hawakumpitisha langoni. Langoni kuna walinzi wanasubiri kuua, wamepangwa usiku na mchana waue. Wanafunzi aliowajenga kulijua neno wanasema, saa hii hautakufa, tulichokipokea kwako ni kikubwa, na sisi tukuthibitishie huo maisha yetu kwamba ulichotuwekezea tuna maarifa mapya. Hautauawa mikononi mwa walinzi. Ingia kwenye hili kapu, halafu tutapanda tukuvute juu ya ukuta, tutakushushia ng'ambo ya pili. Wakamuinua mwalimu wao, wakambeba mtume wao, wale wanafunzi wakamuinua. Alipofika mwisho wa ukuta, wakaanza kuiachia kamba taratibu, akashuka kwenye kile kikapu. Kile kikapu tunakumbuka miaka ya nyuma kiliwahi kumwokoa Musa, tena kiliwekewa lami lami ili liwe bakuli, lakini kilikuwa ni kikapu. Hicho hicho kikapu mnakumbuka Mungu alimwelekeza Nuhu akakipanua panua ukubwa wake, kile kikapu kikawa kikubwa, ikaelekezwa namna ya kukizibia mapengo ili kisiwe kinavuja maji. Hicho kikapu leo amedumbukizwa Paulo, anarushiwa ng'ambo ya pili, anashuka taratibu kwa kamba. Mwanaume aliposhuka ardhini akawaaga wanafunzi wake, akaelekea Tarso kwenye mji wa historia. Kuna watu mmezuiwa na mapepo na majini, umezuiwa na presha za ukoo na sukari. Ninasema leo kuna kapu linakuja, itakupeleka ng'ambo ya pili. Kuna mtu umekataliwa na roho ya madeni, kuna kapu litakunyanyua leo. Kapu lililombeba Musa, kapu lililomwokoa Nuhu, hilo kapu linakuweka ng'ambo ya pili. Hautakufa kwa madeni, hautakufa kwa roho ya umaskini, hautakufa kwa roho ya kukataliwa. Inua mkono wa kulia, sema ninashukuru, maana sitakufa kwa umaskini, sitakufa kwa roho ya madeni. Sema tena ninashukuru. Tumia hiyo lugha, sema ninashukuru.